Rais wa Liberia Joseph Boakai, ambaye ameahidi kupambana na ufisadi uliokithiri, amewasimamisha kazi zaidi ya maafisa 450 walioteuliwa na serikali Jumatano kwa kushindwa kutangaza mali zao hadharani. Tume ya kupambana na rushwa ya Liberia LACC ilibaini maafisa 457, akiwemo waziri anayesimamia bajeti pamoja na mabalozi, kuwa hawakutangaza mali zao hadharani kabla ya tarehe ya mwisho ya Novemba kama ilivyotakiwa na kanuni za maadili za nchi hiyo kwa maafisa wa serikali. Ofisi ya rais ilisema maafisa hao wamesimamishwa kazi kwa muda wa mwezi mmoja bila malipo au hadi wawasilishe matamko yanayohitajika. Sheria ya Liberia inawataka watendaji wa umma kutangaza mali zao hadharani wanapochukua au kuacha nyadhifa zao. Taarifa hiyo ya Ikulu iliongeza kwamba Boakai alichaguliwa mnamo Novemba 2023 anaendelea kuwa thabiti katika kujitolea kwake kwa utawala bora, uadilifu na utawala wa kisheria, na kwamba kukosa kuzingatia matakwa ya kutangaza mali hadharani kunadhoofisha juhudi za kitaifa za kupambana na ufisadi na kuhakikisha uwajibikaji unaongezeka kwa taifa hilo. Kiongozi huyo aliongeza kwamba maafisa wa umma wanakumbushwa kwamba kutangaza mali zao sio tu wajibu wa kisheria, lakini pia ni hatua ya kimsingi ya kukuza uwazi na kurejesha imani kwa umma na kwa taasisi ya serikali. Hivi karibuni rais huyo wa Liberia alitangaza hadharani kwamba anapunguza mshahara wake kwa asilimia 40, akisema anatumai kuweka mfano bora wa utawala unaowajibika na kuonyesha mshikamano na wa Liberia. Serikali ya mtangulizi wake George Weah ilikabiliwa na shutuma za ufisadi na matumizi makubwa ya fedha, hivyo kuzua maandamano makubwa huku kukiwa na kupanda kwa gharama za maisha. Siku ya Jumatano, baadhi ya maafisa waliosimamishwa kazi walizuru ofisi ya tume ya kukabiliana na ufisadi ili kutii matakwa yao. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu hatua hiyo ya rais. Mchambuzi maarufu wa masuala ya kisiasa nchini humo, Abdullah Kiatamba, amenukuliwa na gazeti la Liberia Front Page Africa akiunga mkono msimamo huo wa rais wa kupambana na rushwa, lakini aliibua wasiwasi akisema kwamba nadhani ni habari njema, natumai atadumisha mwelekeo wake, lakini iwe ni kwa maslahi ya nchi. Alionyesha wasiwasi juu ya changamoto ambazo baadhi ya maafisa walikabiliana nazo katika kuwasilisha matamko ya mali zao. Mashirika ya kiraia ya Solidarity and Trust for New Day ilieleza kwamba hatua hiyo ya Rais Boakai ni kama haitoshi kuziba mianya mikubwa ya rushwa katika taifa hilo. Nchi ya Liberia iliyopo magharibi mwa Afrika yenye wakazi milioni 5 inatajwa kama nchi masikini zaidi duniani, ikiwa katika kipindi kidogo cha utulivu baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na janga la Ebola mwaka 2014. Kulingana na shirika lisilo la kiserikali la Transparency International, Liberia inashika nafasi ya 135 kati ya nchi 180 katika orodha ya mitazamo ya rushwa. Wiki iliyopita Boakai alimsimamisha kazi rais wa kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Liberia, NOCAL, Rosetalyn Suakoko Dennis, kwa tuhuma za ufisadi na uchunguzi umeanzishwa mara moja. Kwa taarifa zaidi, subscribe YouTube Main FM Tanzania na Main Digital.